Ni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza achari ya ndimu, na hapo mimi nimetumia kiasi ndimu 24 ambazo zimeiva na za manjano, na nimeziroweka kwenye maji ya moto kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Wakati ndimu zetu ziko kwenye maji, nimekosha pilipili zangu nyekundu hizi. Unaweza kutumia pilipili za aina yoyote, lakini hakikisha ziwe nyekundu, zinapendeza kwenye achari hii. Alafu kimaliza utazikausha vizuri, hakikisha hazina maji hata kidogo, kwa sababu maji yanaharibu sana achari. Na mimi leo hapo nimetumia blender kusaga, lakini kama huna blender unaweza kutumia kinu au unaweza kutumia food processor. Na kwa vile nimetumia blender, nitahitaji aina ya maji fulani hivi. Nimetia na kitunguu thom kama utapenda. Kwa hivyo nimetumia maji ya ndimu, lakini kama utatwanga au utatumia food processor, sio lazima kutumia maji ya ndimu. Hapo tutakosha ndimu zetu vizuri, halafu tutazikausha pia vizuri kuhakikisha kama hamna maji ya aina yoyote. Na tunaweka hizi ndimu kuroweka, yani kwenye maji ya moto, ili achari yako isiwe chungu. Mara nyingi utakuta achari za ndimu zinakuwa chungu chungu, kwa hivyo ukiwa umeiroweka kwenye maji ya moto hivi inakuwa inatoa ule uchungu. Kwa hivyo hapo tutakata hicho kipele, kimaliza utakata mapande manne, lakini sio mpaka mwisho. Lakini kama utapenda kukata mpaka mwisho, unaweza kukata mpaka mwisho. Mimi napenda kukata hivi tu ili bado ziwe zimeshikana, sio mpaka chini. Kwa hivyo hapo pilipili yetu tayari, na nina kikombe kimoja cha maji ya ndimu, na tutatumia bizari ya manjano na pilipili ya unga ambavyo sio lazima, lakini kama utapenda. Na kuna wengine wanapenda kutia masala. Kama utapenda kutia masala, unaweza kutumia pia masala ya aina yote utakayopendelea. Hapo tutaweza kuweka pilipili yetu katikati, na kama ni mara yako ya kwanza kufanya hivi, ni vizuri kama utavaa gloves, kwa sababu hizi pilipili zinawasha sana. Na unaweza kutumia chupa ya kigae au ya plastic, lakini mimi napendelea sana kutumia ya kigae. Kwa hivyo tutaweka na ya pili, tutaweka na ile pilipili yetu kama mnavyoiona. Hii ni kitu very simple. Utapanga ndimu zako zote chini mpaka zijae. Zikishakujaa na mwagilia chumvi hivyo kiasi nusu robo kijiko, alafu natia kidogo na bizari ya manjano na pia pilipili ya unga, alafu napendelea kuweka na hiyo paste tena juu yake, sio lazima, kama utapenda sawa. Alafu utaweka ndimu tena juu nyingine mpaka chupa yako ijae. Chupa yako ikisha kujaa, utaweka yale maji ya ndimu tulioweka kikombe kimoja. Unaweza kutumia zaidi au unaweza kutumia yani sio yote, inategemea na chupa utakayotumia. Mimi nimetumia zaidi kwa sababu nataka haya maji ya ndimu yajaze mpaka juu kwenye hizi ndimu zako zifunikike. Kwa hivyo nimeongeza kiasi robo kikombe. Alafu utafunika vizuri, utaweka sehemu ya jua kali. Kwa hivyo inaweza kuchukua wiki, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, inategemea na jua hapo ulipo. Nimetengeneza chupa mbili. Kwa hivyo mimi baada ya wiki tatu, yani nafikiri ilikuwa tayari wiki mbili, lakini nilikuwa sikupata muda wa kutengeneza video, kwa hivyo sikuifungua achari yangu. Na kabla hapo pia unaweza kuwa ukaikoroga pia ili ndimu zikae vizuri, lakini sikuwa na muda mimi. Kwa hivyo nazikoroga, tutaonja. Nimehitaji kuongeza chumvi, nitakoroga tena. Na hapa ni kwa kukuonyesheni tu, lakini sito wa advise kama muishike hii kwa mkono, lakini nilikuwa nataka kuonyesheni ulaini wa hii ndimu kwa kuwa ilikuwa tayari hii achari. Lakini hakikisha kama utafanya kitendo kama hichi, mikono yako iwe misafi na mikavu sana. Kwa hivyo hii ni tayari, lakini kwa vile nimeongeza chumvi niliona niweke tena siku mbili zaidi. Haikuwa na haja, lakini nimependa tu kufanya. Kwa hivyo baada ya siku mbili haikuwa na tofauti sana, lakini nahisi kama huu urojo umekuwa mzito zaidi. Kama mnavyoiona hiyo achari yetu ya ndimu nzuri sana na imependeza, na asanteni sana, na nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kuningojea kwa kimya changu cha muda mrefu, lakini nilikuwa nimebadilisha mazingira, alhamdulillah. Sasa hivi mtanisikia zaidi, na kwa wengi wenu waliniomba hii achari kwa kiasi miaka 4 hivi nyuma, lakini nilishindwa kwa sababu sehemu nilokuwa naishi ilikuwa siku za joto, yani siku za sama nilikuwa mna mvua nyingi, kwa hivyo nilishindwa kuwatengenezea hii achari. Sasa hivi nimepata muda, nimepata na fursa, nimeona nikuleteni. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni.